Kuna watu macho yao subhanallah, na watoto mara nyingi sana hupatwa na ain, ni sahali sana kupatwa na ain. Na katika vile ambavyo vimechangia leo, mara nyingi waweza kumuona mtoto ni mzima alhamdulillah, aishi vizuri, aendelea vizuri, mara ghafla amepatikana maradhi haeleweki, haeleweki yanatokea wapi, ni ghafla. Chunguza makini, utakuta kuwa yule mzazi pengine kabla ya hapo alikuwa mara nyingi akimvuta video, akituma kwa watu, akimpiga picha, akiziweka mbele kwa watu, watu wakimuona yule mtoto. Na kuna wengine maskini Allah subhanahu wa ta'ala amewapa mtihani, pengine hawajapata watoto, nafsi zao za tamani. Huwezi kujua ni nani ambaye jicho lake pengine labda hata sikukutaka, na jicho lake likamsibu yule mtoto. Hili jambo limechangia pakubwa sana, watu hawataki kuelewa. Wallahi watu hawataki kuelewa. Yaani utaona mtu akunasibisha wewe tashaddud, wewe umezidi bwana. Ghulutu, ati picha haramu, salala. Hawa bwana kila majina mtawapo. Wallahi ghurba ya jamaa, ghurba, ugeni wa dini ajabu sana. Hivi wewe wajinasua vipi na maneno ya Mtume salama, kullu musawwirin fi nar, kullu musawwirin fi nar, kila mpiga picha motoni. Hivi waweza kujitoa vipi kwenye hadithi? Wajua picha hii, picha ansema hivyo Mtume sallam, ansema hapa inayokusudiwa ni ya kuchorona mkono, sio ya kuchorona nini, ansema hivyo, hajataja hivyo. Tuseme kwa mfano kuna maelezo waweza kukwepa nayo kama 10% hivi, ukasevu waona hivyo, utawacha 90% ya kujaribu jaribu, utaenda motoni ama uendi. Si afadhali ujiepushe na hili jambo? Sasa mmeambiwa huko mta haya, basi msitafute asbab za kuwadhuru watoto wenu. Hizi ni asbab msitafuta ambazo zasababisha madhara. Kwa utaona mtoto apigwa mapicha, tumwa huku, sijui kumewekwa ma Facebook, sijui kwa vitu vingine na video, yukimbia, sijui afanya nini, afanya mambo ambayo watu wengine hawezi kufanya na nini. Mara mwana mtoto mkuu miguu hayasimami tena, sijui mara sijui anaanguka, sijui afanya nini. Ain, ain, al-ainu haq. Mtume sana anasema al-ainu haq. Na wengi katika ummati Muhammad atakufa na nini? Na ain. Wengi watakufa na ain kama alivyotaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, wengi sana. Kwa hiyo usimtafutie sababu yule mtoto ikawa zitakuwa ni sababu yeye kupatwa nini na madhara.